وأولانا ومولانا محمد وبارك وسلم، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، يقول مولى تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mfumo wa maisha alioleta hapa duniani na yuko serious kwa hilo, si kwa upuuzi upuuzi. Kwa yule atakayeufuata mfumo huo, huyu amemaliza ugomvi na Mwenyezi Mungu wa dunia na wa akhera, vyovyote atakapokuwa, awe maskini, awe tajiri, awe mwanamke, awe mwanamume, awe anakaa shamba, awe anakaa mjini, kinachoangalia je, huko katika ule mfumo au huko. Na yule ambaye atakayekuwa nje ya mfumo huo alioleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe atakavyokuwa, awe tajiri awe maskini, Mwenyezi Mungu ameahidi kumpelekesha. Kama kuna kupelekeshana, basi Allah atapelekeshana naye mpaka hapa duniani na akhera, atakavyokuwa tajiri, maskini, awe atakavyokuwa. Na kwa hilo Mwenyezi Mungu hana ujamaa wala hana ujirani wala hana urafiki. Habari ya Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam na muhanga wa Nuhu alayhi salatu wassalam na ukaribu wa Nuhu alayhi salatu wassalam mbele ya Mwenyezi Mungu ni mkubwa tu. Lakini hilo halikupelekea kwa wale waliofanya ujeuri katika watu wa Nuh wakiwemo mkewe na mtoto wake Nuhu alayhi salatu wassalam, walifanya ujeuri, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nao aliwakunguta hapa duniani kabla ya akhera, kuonesha kwa Mungu hakuna ujamaa wala hakuna ujirani. Mwenyezi Mungu anachoangalia huko katika mstari upo hupo, Mungu haangalii. Ni utaratibu wake. Hata rafa wal khadha, kunyanyuliwa mtu au kupigwa chini mtu, hakutegemei utukufu wake wala nini yake. Mwenyezi Mungu anaangalia ule msimamo wako, ule ukweli wako, uadilifu wako na uaminifu wako. Masahaba ridwanullahi ta'ala anhum ajma'in, hao ukiangalia min aslabil kuffar wal mulhidin wal mushrikin, wametoka katika migongo ya makafiri, wapigaji dini vita kisawasawa na washirikina wakubwa, lakini walipojiweka sawa wakamkubali Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawanyanyua daraja na akawapa heshima kubwa. Hata ile aya inayosema wasalamun ala ibadihi alladhina istafa, Surat an-Naml, amani kwa wale waja ambao Mwenyezi Mungu kawachagua. Ibn Kathir katika Al-Isaba fi Tamyiz Hayati Sahaba anasema hapa wanaokusudiwa aya hii ni maswahaba, amani juu yao kwa wale waja ambao Mwenyezi Mungu kawachagua, na kusudia maswahaba, daraja kubwa kabisa. Tunaweza kusema wazi kabisa baada ya mitume alayhi salatu wassalam katika viumbe vyake, baada ya mitume basi wanaoshika daraja ni maswahaba ridwanullahi ta'ala ajma'in. Pamoja na kuwa ukiangalia asili yao imetokea auladi almushrikina walmulhidin walkuffar, ni watoto wa watu wa kiajabu ajabu, lakini hilo halikudhuru baada yao kujisogeza. Ukienda upande wa pili, Mayahudi abnaul anbiya, ni watoto wa mitume wote. Mayahudi ni abnaul anbiya, lakini walipoleta usanii tu katika dini wakatoka katika ule mstari, Allah aliwakunguta, jaala minhum alqiranata wal khanazir, ndio wao waliowafanya kwa mangedere na maguruwe, wa utubiwe fi hadhihi dunya laana, na laana zinawashukia asubuhi na jioni. Mwenyezi Mungu bila kujali sijui hawa watoto wajukuu wa mitume wa vipenzi vyangu. Kwa Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, hakuna ujamaa wala hakuna ujirani. Na ile alilithibitisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kipenzi chake Bibi Fatima. Anaambia pamoja nawe kwa kipenzi changu, lakini akamwambia ya Fatima, la ughni anki min Allahi shay'a. Eh, Fatima binti Rasulillah, mimi sitoweza kukusaidia chochote kwa Mwenyezi Mungu wewe, na balaa la Mwenyezi Mungu na adhabu za Mwenyezi Mungu. Eti kwa yale matarajio yako tu, mimi binti wa Mtume, binti wa Habibullah, basi imenitosha hiyo, ujipinde mwenyewe. La ughni anki min Allahi shay'a, sikusaidii kitu. Na kweli Bibi Fatima alielewa hilo, akajipinda kisawasawa. Matokeo yake yamekuwaje? Sayyidatu nisai ahli janna, yeye ndio malkia ya wanawake wote wa peponi. Hakupata umalkia ule eti kwa sababu binti wa Mtume. Kule kujikurubisha kwake kwa Mwenyezi Mungu.
Hali hiyo ndio hiyo Nuhu alayhi salatu wassalam katika miongoni mwa walioangamia ni mkewe Nuhu alayhi salatu wassalam, miongoni mwa walioangamia mkewe aliangamia, Bibi Waika anaitwa au Waila ndio jina lake, kaangamia, na mtoto wake akiitwa Kanaan naye kaangamia. Sasa kama mzazi na mlezi, sio uangamiaji huu, kuangamia kwenyewe wanakwenda motoni moja kwa moja hao. Hili Nuhu kidogo limchanganya, ndio hapa Nuhu anamuuliza Mwenyezi Mungu.